Kwa utaratibu wetu na mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, mpaka sasa hakuna mtu ambaye ameenguliwa au kukatwa. Naomba nisisitize, kwa utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, toka huko mchakato ulipoanza katika vikao vya uchujaji mpaka sasa hakuna mtu aliyeenguliwa, aliyekatwa kama ambavyo inaripotiwa katika vyombo vya habari. Nimeona huyu kapenya, huyu kafyekwa, huyu hayumo kwenye tatu bora. Sasa nataka nitumie nafasi hii na nyie mtupelekee ujumbe. Hakuna aliyekatwa, hakuna aliyeenguliwa, hakuna aliyefyekwa. Wote huo ni mchakato unaoendelea katika chama chetu. Na kama nilivyosema ni kwamba mchakato huu wa uteuzi utahitimishwa na kikao cha kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Hapo ndo itakuwa mwisho wa kupata majibu ya mchakato mzima ya wagombea wanaoteuliwa kwenda katika kura za maoni. Maana zoezi hili sasa kamati kuu itakapohitimisha, tutatoka kuwaambia walioteuliwa kwenda katika kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Zamani nyinyi mnajua ilikuwa watu wote wakigombea na wote wanaenda kupigiwa kura za maoni. Kwa hiyo tumesema kwamba utaratibu wa sasa watateuliwa wachache ili kwenda kupigiwa kura za maoni na vikao ambavyo vimeainishwa vya kura za maoni katika ngazi ya kata, katika majimbo, katika jumuiya za Chama cha Mapinduzi, mikutano mbalimbali ambayo imeainishwa. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo sasa walioshinda katika kura za maoni, mchakato tena utarudi kwa maana ya uteuzi sasa wa mwisho kwa ajili ya kupata mgombea mmoja atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya udiwani, katika nafasi ya uwakilishi na katika nafasi ya ubunge.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha Madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha Kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga. Hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.